Alhamdulillahi alladhi khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Waheshimiwa watukufu Waislamu, kilichotambulika kingoji utambulisho, ila naona baadhi yenu mnachukua kama ni kichendawa, kama kichendawa hivi fulani, mko msherehe kama sherehe ya kichendawa hivyo, lakini inabidi mfahamu ya kwamba mama ametimiza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunawaombeni mkaeni kimya Uislamu, na kama itakuwa sio maneno tunazungumza ya Mtume, tuondoke. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Abi Abdirrahman Abdillah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul bunya al-islamu ala khams shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa hajju al-bait wa sawm Ramadan, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anatusimulia hadithi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn Khattab, Allah tabaraka wa taala razi zake ziwe ziwaendee, akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema bunya lislamu ala khams, Uislamu umeshimama ama umejengeka kwa misingi mitano. Kusema ujengeke kwa hiyo misingi, usimame wewe uitwe sasa wewe ni Muislamu. Uislamu umeshimama kwa misingi mitano. Wakatwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msingi wa kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Cha kwanza ni kumshahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake, ni mja wake. Hiyo ni ya kwanza ambayo tayari mama yangu alikuwa nayo, alhamdulillah. Na ya pili inakwenda wanasema wa iqami sala, na kutekeleza swala, na hiyo mama yangu alhamdulillah anayo, sio tariku swala, hapana. Mama anatekeleza ibada tano kwa siku, alhamdulillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Kutoa zaka, hauwezi ukaenda hija bila hujatoa zaka ya mali. Kama ilikuwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ameeneza pesa za kusema aweze kwenda kwa hija, lakini mtu yuko na deni ya zaka, anahofia akitoa kidogo kwa zaka atakosa kiwango cha kumfikisha Maka. Mtume akamwambia ni bora kutoa zaka ili ndio uende Maka. Hauwezi ukaenda Maka na deni ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na imani mama yangu ametoa zaka. Ya tatu, ya nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha, anatuambia wa hajjul bait, na kuitembelea nyumba tukufu kama jinsi alivyofanya alhamdulillah Hajati. Allah akuhifadhi, akupe afya, akukubalie hija yako, na hiyo ni sababu ya kukuingiza peponi wewe na familia yako kwa huruma wake ama kwa utukufu wake. Hiyo ni ambayo ameitekeleza alhamdulillah. Yeye ndo ameona uzito wake na yeye ndo ameona wepesi wake kwenye mji ule wa Maka.
Alhamdulillah, ibada ni nyingi ameweza kuzifanya, na ya tano ambayo ndio ya mwisho wakatwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni saum Ramadhan, na kujiziwia ama kufunga kwa mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, ni mwezi ambao tuliumaliza, yote ni mashahidi. Hili ni misingi mitano ambayo tayari mama ameshatekeleza. Wewe ulishazieneza? Wewe ulishaeneza hii misingi mitano? Nyumba haiwezi ikasimama haijaeneza fondation. Weka nia na wewe mwaka kesho uende Maka, na usijidharau, yawezekana na wewe Allah akakuchagua. Usikati tamaa mapema kwenye rehema zake Allah tabaraka wa taala, kwa maana na yeye alikuwa ajui kama anaweza akakwenda, lakini akukata tamaa, akabakia na msimamo wake, na Allah amemthibitishia nia yake, na leo ametimiza ahadi yake. Kumbe kile unachokihitaji wewe, usikati tamaa. Inawezekana na wewe mwaka kesho Allah akakuteua mu watu ambao watakanyagisha mguu wao katika mji ule mtukufu wa Maka na kwenda kuishika Alkaaba na kwenda kusali zile rakaa mbili pale makamu Ibrahim. Waja wa Allah, usikati tamaa wala usijioni wewe njoo hauna kitu, labda mwenye ameenda ndio iko navyo. Hapana, usivunjiki moyo. Yawezekana na wewe mwaka kesho ikawa ni wewe, tuseme insha Allah. Lakini wewe ukijidharau, nini, labda tuuzishe nyumba ya urisi, labda sijui tufanye nini, unakata tamaa mapema wallahi. Kumbe kikubwa tu kwa zawadi nimpe mama yangu hapa Hajati, Allah muhifadhi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajj mabrur, hija ambayo iliyekubaliwa, hija ambayo ya kukubalika. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa alhajju khassa an wajhi llah, ni ile hija ambayo unahiji kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, walmuntazi bisunna nabii sallallahu alaihi wasallama, na yenyewe inaambatana direkte moja kwa moja na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Walladhi yakhlu min maasi alithmi, na yenyewe ni ile ambayo inayekataza mtu kuwa na dhuluma, kumdhulumu mtu na kufanya maasi, kutekeleza zile dhambi ambazo zitakuja kufanya hija yako inakuwa imekatika. Inawezekana mtu una hiji lakini unatokea siku umekufa, unakuja kuandikiwa ye hauna hija, kumbe hija tayari umeshaiharibu kwa makosa madogo madogo. Kumbe jambo la kusema utadhulumiana hilo ondoa. Anasema aljazaa alazim, na malipo ya hija ni malipo makubwa sana. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-umra ila al-umra, umra kwa umra, kafaratu liman bainahuma alhajju almabrur laisa lahu jazaa illa aljanna. Hakuna malipo ya hija isipokuwa ni pepo tu. Yaani mamangu hapa asifanyi shirki. Wewe na shirki achana nayo, usiingie katika njia ya kufanya ushirikina. Hapana, tayari malipo ya hija malipo yake ni pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha hivyo, rawahu al-Bukhari. Maghfiratu dhunub, na hiyo ni madhambi yanakuwa yamefutika moja kwa moja. Qala man haji lillah falam yarfas, yule ambaye atakaye kwenda kuhiji basi asisemi maneno yaliyokuwa mabaya, wala yafsuk, wala akatukanana kutukanana na mtu, awe ni mtu ambaye ni mtaratibu, afanane kama mwenye ametoka kwenye hija. Anamalizia Mtume hadithi yake anasema, rajaa.
Leo leo hana dhambi hata moja. Tuseme takbir, takbir. Yaani mama yetu hapa kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana dhambi hata hii, labda ile ambaye ataifanya ameshafika hapa atasirika, mtamsirikisha. Yeye ni binadamu, sio maasumu, anapaswa kusirika labda hiyo, lakini kwa pale ameteremka ndege ana dhambi hata moja, ana. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala azidi kumhifadhi na azidi kumlinda, asiwezi kufanya zile dhambi ambazo zitaweza kumfutia hija yake, na kila kitaka kuteleza, tunamwomba Allah awe wa kumkumbusha na kumrudisha katika msimamo wake, kwa maana binadamu ni mfanya makosa, na binadamu mzuri ni yule ambaye anafanya makosa alafu anarejea kwa kuomba msamaha ingaliki na mapema. Kwa haraka haraka, kwa kumalizia hadithi yetu, walahum an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah. Abi Dharr alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay a'malu afdal, ni yapi matendo bora? Mtume twambie ni yapi matendo bora? Qala al-imanu billah, ni imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Basi na mama tayari ameshamwamini Allah tabaraka wa taala. Wal jihadu fi sabilillah, na kujitolea kwa njia yake Allah tabaraka wa taala. Wal jihadu fi sabilillah. Walahum aidan an Mas'ud radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam afdalul a'malu wal amal salatu waqtiha wa birru walidain. Allahu akbar. Nimesikia mama anasema mwaka kesho ataenda kumhijia mzazi wake. Tunamwomba Allah athibitishe nia yake hiyo, ampe na uwezo wa kwenda kuhiji na hawezi kumweka wazazi wake penye wamelala. Allah wapanulie kaburi zao, Allah wapanulie kaburi zao, Allah wapanulie kaburi zao. Na wazazi wetu wote ambao waliotangulia mbele ya haki, tunakuomba Allah kwa huruma wako, panulia kaburi zao. Allah wapanulie kaburi zao, Allah panulia kaburi zao. Allahumma arhamna mautana, Allahumma arhamna mautana wa mautana muslimina ya rabbal alamin. Allahumma ighfir liwalidayna, Allahumma arham walidayna kama rabbayana saghira, kama rabbayana saghira. Allah, tunakuomba kwa huruma wako, panulie kaburi zao. Allah, peleka nuru ndani ya kaburi zao. Allah, peleka nuru ndani ya kaburi zao. Kama uko kwenye adhabu ya Rabbi, waondolee adhabu. Kama uko kwenye adhabu, waondolee adhabu. Allah, waondolee uzito wa kaburi. Allah, waondolee uzito wa kaburi. Tunakuomba wewe ya Rabbi, wewe ndiye umetuumba na tufahamu mwisho wetu na ujua ya Rabbi, tujalie mwisho mwema. Allah, tujalie mwisho mwema. Tunakuomba kwa huruma wako, kwa utukufu wako. Miongoni mwetu pana wacha Mungu, wewe ndio unawafahamu ya Rabbi, wanaitika dua ya Rabbi, tukubalie dua yetu, tukubalie dua yetu ya Rabbi. Hajati wetu aweze kurudi kuwahijia wazazi wake. Ya Rabbi, mwezesha akamilishe nia yake. Allah, mwezesha akamilishe nia yake. Allah, nakuomba kwa huruma wako, wanaitika amini wako hapa ni wengi ya Rabbi, miongoni mwao pana wacha Mungu, wewe ndio unawafahamu ya Allah. Usituadhibu kwa wanaofanya makosa miongoni mwetu. Allah, usituadhibu kwa wanaofanya makosa miongoni mwetu. Allah, tunakuomba kwa huruma wako, kwa utukufu wako, tupe mazuri hapa duniani na kesho akhera. Allah, tujalie mazuri hapa duniani na kesho akhera. Allah, tukubalie dua zetu. Allah, tukubalie dua zetu, tunakuomba za kisirisiri. Allah, na dua zetu tunakuomba za wazi, tukubalie.
Allah, zile tunakuomba kwa usiku kwa mchana tukubalie, zile tunakuomba tumejificha, Rabbi tukubalie kwazo. Allah, sisi ni wakosefu tusafishe. Allah, sisi ni wakosefu tusafishe. Allah, tia riziki ndani ya huwa huyu. Allah, tia riziki ya halali ndani ya huwa huyu. Allah, tia riziki ya halali ndani ya huwa huyu. Rabbi, tunakuomba mauti yaliyotangulia ndani ya huwa huyu, Rabbi wapanulie kaburi zao. Allah, tunakuomba kwa wema wako, kwa utukufu wako, Hadjati wetu mlinde kwa wema wako. Allah, ukitaka kumfisha mfishe mhali ya Muislamu kukamilika na hija yake. Allah, ukitaka kumfisha mfishe Muislamu na hija yake. Allah, umuingize ndani ya pepo yako kwa wema wako. Allah ameenda kukuitika labbaika Allahumma labbaika. Allah ameenda kukuitika wewe ya Rabbi. Allah, na sisi tuwezeshe tufike Maka. Allah, tuwezeshe tufike Maka, na wale wanakata tamaa ya Rabbi warudishe waweze kukata, wasikate tamaa. Allah, kwako linawezekana ya Rabbi. Allah, onyesha uwezo wako, tuna imani wewe unaweza. Allah, tunakuomba kwa wema wako, turuzuku mpaka tushangae. Allah, turuzuku mpaka tushangae. Allahumma inna nas'aluka imana mustaqima wa fadlan daima wa nadhara rahma wa qalan kamila wa ilman nafi'a wa qalban munawwara wa tawfiqan ihsana wa sabran jamila wa ajran azima wa lisanan dhakira wa badanan sabira wa rizqan wasi'a wa sa'a mashkura wa dhanban maghfura wa amalan maqbula wa du'a mustajaba wa liqa'an nasiba wa jannatan firdausa wa jannatan firdausa wa jannatan firdausa ya rabbal alamin wa na'iman muqima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu
Allahi wa barakatuh. Nikimshukuru mara nyingine tena Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuhitimisha sherehe hii. Sina budi kuzitoa shukurani kwa wale wote ambao wamefanya kunako mahafali ya mzazi wangu. Allah akulipeni kila la kheri na akuzidishieni. Kama mlivyokuja kwa usalama, nikimwomba Allah awarejesheni kwa usalama. Mara nyingine tena tuzidi kuonana kwa kila jambo ambalo litakuwa lina mshikamano kwetu. Sina budi kuzitolea shukurani TV ambazo nilitumika nazo kunako sherehe hii, akiwemo Al Bariq TV. Allah akulipe kila la kheri. Sina budi, wasalamu.